Na topic yetu Jumapili, topic yetu ilikuwa ni Prosperity episode 21, na subtopic ilikuwa inasema kwamba it takes self control. It takes self control. Now tulisoma mambo kadhaa kuhusu watu wanaoshindana katika makimbizano ama mbio, na tuliona kwamba mtu yoyote ambaye anayekimbia katika athletics huwa hajitii katika shughuli zingine, ila ana focus na kukimbia, kwa sababu atakapokuwa ameshinda ataipata taji. Lakini tukarudi tukaona kwamba taji hiyo ni taji inayoharibika, lakini tuko na taji tunayoipata katika ufalme wa Mungu ambayo sio ya kuharibika. Hiyo taji tukiwa Wakristo, sio kama Wakristo, sababu sisi si mifaa, sisi ni Wakristo. Tukiwa Wakristo tunatakiwa na kuhimizika sana kwa kufuatilia hii taji ambayo haiharibiki. Na leo tuko katika episode 22 ambayo subtopic yake ikiwa topic bado ni prosperity, na subtopic inasema no pain no gain. No pain no gain. So kama hakuna maumivu hakuna kupata. Lazima tukawe na maumivu ili tukaweze kupata. No pain, no gain. You cannot be delivered into self-control. Huwezi kufunguliwa ili upate self-control. Self-control ni hali ya kujidhibiti kibinafsi, ya kwamba kwa mfano umekwazwa, na ukiwa umekwazwa unakuwa umejaribiwa kutamka neno. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekwazwa, hasira zikapanda. Nafikiri wengi wetu tunajaribiwa kutamka neno ambalo nalo likwaze aliyelitenda. Nafikiri si ndivyo? Bwana asifiwe. Si ndivyo? Ukikasirishwa na wewe wataka kukasirisha. But there is something that is known as self control. Unajicontrol mwenyewe, unajizuia usije ukanena mabaya. Self control nyingine ni wakati umefunga na uko peke yako, na pale ulipo pana chakula. Ukiangalia kama kuna friji, kuna friji pale ulipo, kuna juisi pale, sio ka juice, juice. Ukiangalia pale kuna vyakula vya kila aina. Ukiangalia una uwezo wa kuingia kwa hoteli pia ukaagiza chakula unachokitaka, una fedha kwa mfuko wako. Ukiangalia unaona pia una uwezo wa kukula chenye unataka mahali popote unapotaka, lakini umefast. Lengo lako la kufast ni kwamba kuna mambo unataka Bwana akukutendee katika maisha, unataka Bwana akutende yenye unayohitaji kuwa umefunga ama baada ya kufungua saumu yako. So unajizuia katika kule kufunga kwako usije ukala kitu. Hiyo unajizuia ukiwa peke yako. Kuna watu wengine wakati mwingine huwa wako na watu wakiwa wamefast, but surprisingly utasikia ni kama kwa roho yake anauliza, ningelikuwa siko na huyu mtu si ningekula? Ningelikuwa fulani hayuko hapa si ningekula? Ningelikuwa fulani hayuko hapa si ningekunywa maji? Ningelikuwa fulani hayuko hapa si ningenunua kasoda?
Anajihukumu ndani ya roho yake kwa nini amefunga. But unaweza kuwa uko peke yako na umefunga, but unajicontrol. Huwezi kuwa delivered into self control. Hiyo huwezi. What you can do, you need to grow into self control. Bwana Yesu asifiwe. You need to grow in self control. Unaanza polepole kujizuia, unaanza polepole kujizuia, unaenda polepole kujizuia, unaendelea polepole kujizuia mpaka unakuta umekomaa katika maeneo ya kujizuia ama kuwa self control. Kwa mfano, kuna watu ambaye sasa akiwekewa pombe na alikuwa akinywa pombe, ama pombe ikawekwa tu karibu na yeye, ama lori ya pombe ikaanguka karibu na hapo anaishi, akasema ha, Mungu amenikumbuka. Hapo ndio ashakumbuka. Atakunywa aseme leo wacha nikunywe. Kuna wengine mogoka, gari ya mogoka imeanguka ama merungi, anasema nimewahi kuwahi, anararua marungi, kija kumkuta hata inamwagika huko. Hapa ni tuseme Bwana Yesu asifiwe kweli? Hapana, hiyo hapana. Na wanakula hizo vitu. Okay, kuna ujana ukiwa ndani yako unaweza kosa kuwa na kitu kinaitwa self control ukiwa kijana. Ukiwa msichana, ukiona wasichana unababaika. Ukiwa kijana, ukiona wasichana unababaika, huwezi jizuia, hata unawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niamini kwamba hapa kanisani kwetu hakuna watu wa aina hiyo, maana unaweza kuwa ni kijana but how you react, ladies wanakujua your behaviors, hata wanajiuliza huyu anafanya nini, huyu anafanya huduma ya nini, na tunamjua vile alivyo. They know yourself. If they know yourself, preaching to them will be weak. You cannot give a word that can bless them because in their spirits wana neglect lile neno lako kupitia kwa ile tabia ulio nayo. Hivyo hivyo msichana naye pia akiwa ni mtu ambaye ni wa kumisbehave, vijana watamwelewa vibaya na atakuwa hawezi kuwajenga hata kimaisha. So self control, you grow in it, but you're not delivered to self control or into self control. God will bless your efforts if you control yourself. Bwana Yesu asifiwe. God will bless your efforts when you do it His way. God will bless your efforts if you do it His way. But He will not make you do it. Mungu atakubarikia ile bidii ulionayo. Mungu atabariki hiyo bidii ulionayo, lakini ukifanya mapenzi yake. Kwa mfano, ukiwa na biashara na unafanya mapenzi ya Mungu, Mungu atabariki hiyo biashara. Ukiwa kijana na unafanya mapenzi ya Mungu, atabariki maisha yako. Ukifika kuolewa, atakupatia mume mzuri, mume ambaye sio balaa, mume ambaye sio nuks. Ukifika kuoa ukiwa kijana, Mungu atakupatia msichana mzuri aliye na heshima zake na adabu zake, kuvaa kwake, majibu yake. Lakini ukiwa mtu ambaye ni kichwa ngumu, ukiwa mtu ambaye hana heshima, ukiwa mtu ambaye hana nidhamu, Mungu hakuongea makosa katika kitabu cha Mwanzo, anasema akampa msaidizi wa kufanana naye.
Usishangae umepata mtu sampuli yako. Ukiwa mvivu utapata mvivu mwenzako, ukiwa kichwa ngumu utapata kichwa ngumu mwenzako. Na ukiwa mtu ambaye si mtu wa kuchakarika utapata mvivu tu mwenzako, lakini ukiwa mtu wa bidii, katika hiyo bidii utapata mwenzako aliye na bidii kama wewe. Wasichana husema, usikia wakisema ama ladies, nataka mume ambaye ako na pesa, ako na mali, ni mcha Mungu. Lakini unashika hao ladies ambao wanadai hivyo, wako na pesa vile, hata kiatu kununua ni shida. Hao ladies wanasema hivyo, wako na mali, hawana hata nyumba, wanaomba mahali pa kulala, anasilipoomba kwa fulani, alale kwa fulani, alale kwa fulani, yaani akona inaitwa ile table, timetable ya kwamba siku fulani talala kwa fulani, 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 siku fulani, mpaka mwezi uishi. Ukiisha unaona amerudi tena pale alianzia. Hakuna table. That's who ladies are. Na ukipata mtu kama huyo ni kwamba na wewe pia you are on the same level with her. Ukiwa kijana, do God's will. God will bless your efforts when you do it his way, but he will not make you do it. Mungu hata kufanya ufanye kitu. God cannot force you to do anything. God will not force you to do anything in life. God is not of that nature. It's your decision. God blesses your decisions. God will just look at you. What you decide to do is what you will prosper in. Ukianza kujifunza ujambazi, utaprosper katika ujambazi, lakini si Mungu anakubariki katika ujambazi. No, but you grow in that knowledge of ujambazi. Tuangalie kitabu cha Mark. Hii ni kuhusu a sower again, mpandaji mwenye kupanda mbegu. Kitabu cha Mark mlango wa 4 fungu la 3 nasema hivi, nitasoma mpaka fungu la 8. Mark ama Marko mlango wa 4 fungu la 3. Sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Sitasema ni mbegu, maana haijaandikwa mbegu, lakini hapo utajaza mwenyewe. Fungu la 4, ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakailamba, wakaila. Wakaja ndege wakaila. Fungu la 5, nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Fungu la 6, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Fungu la 7, nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Tukiangalia hapo, maandiko yanaongea kuhusu mpanzi. Mpanzi alikwenda kupanda, na mpanzi alipoenda kupanda, mbegu zingine zilianguka kando ya njia, na wakaja ndege Wakazila, na mbegu zingine zikaanguka kwenye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, na kwa kuwa na udongo haba zikasongwa na zikakauka, zikanyauka kabisa. Na mbegu zingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea, ikaisonga ile mbegu, ule mche ukasongwa na ile miiba, ukakosa kuzaa. Kwa mfano saa hii watu walipanda mahindi, watu wengi sana walipanda mahindi, lakini kuna mahindi ambayo hayakulimiwa, na yakiwa hayakulimiwa, yanasongwa na kwekwe. Kwekwe zinashika, kwekwe zinashika, kwekwe zinazuia ile mahindi. Unakuta kwekwe zimekuwa kubwa kushinda mahindi. Baada ya hapo mahindi yanakosa kuzaa kwa sababu kwekwe zimekuwa kubwa zaidi. Kwekwe hazipaswi kuwa kubwa kushinda mmea. Kwekwe hung'olewa kila wakati, kwekwe ni hulimwa kila wakati. Haya mimea ndio hulimiwa, kwekwe hulimwa, zikang'olewa. Kwa ajili ya nini? Ile kwekwe huwa ni nyepesi kukula ile tunaita fertility ama fertilizer ambayo ziko katika udongo, na kwa ajili ya hivyo ile mimea hukosa nguvu, ile mimea hukosa kuzaa kwa sababu imesongwa. So wakati nyingine ilipoanguka kwenye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Fungu la 8 inasema, na zingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Tukirudi katika fungu la 6, fungu la 5 anasema hivi, na nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota na kuwa na udongo, kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka iliungua, kwa kuwa haina mizizi, ikanyauka. Hivyo ndio vile inakuwa. Sasa nataka tuangalie reference yake katika verse 15 kuendelea mpaka verse 20, kama kila verse kulingana na vile ilivyo. Tukisoma katika Kizungu inasema in verse 3, listen, a sower went out to sow. Verse 4, and as he sowed, some seed fell along the path, and the birds came and devoured it. Verse 5, other seed fell on rock ground, where it did not have much soil, and immediately it sprang up, since it had no depth of soil. Verse 6, and when the sun rose, it was scorched, and since it had no root, it withered away. Verse 7, other seeds fell among thorns, and thorns grew up and choked it, and it yielded no again. Verse 8, and the other seeds fell into good soil and produced grain, growing up and increasing and yielding 30-fold and 60 folds and a hundredfold. Tukienda katika number 1, Tunaangalia vile a sower sowed. They say it have not, I cannot do this. Kuna watu ambao husikia neno na wanarudi wanasema ya kwamba I have not, mimi sijawahi na hii siwezi fanya. Tukiangalia verse 4, verse 4 inasemaje? Verse 4. Verse 4 inasema, ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Tuangalie verse 15. Verse 15. Verse 15 inasema, hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. So mfano huu Yesu aliofundisha alipokaa chomboni ndani ya bahari, na watu walikuwa kando ya bahari ama ufuoni. Hapo walipokuwa wako pale, wakawa wanasikiza ile mifano, lakini sasa baada ya ule mkutano walimwendea kando wanafunzi wake na baadhi ya watu katika mkutano, wakamuuliza swali. Maana tukiangalia verse 9 tutaona akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie. Verse 10, naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, verse 11, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hawa hufanywa kuwa mifano. Verse 12, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Verse 13, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo alipanda neno. Verse 15, hawa ndio walio kando ya njia, walio kando ya njia lipandwapo neno, wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Twende verse 5, ambao ni hiyo tu. They say, yes, I can do this. I can do all things through Christ who strengthens me. Wakisikia ile neno nasema yes, hallelujah. Yaani nasikia ile neno linaingia kweli. They say yes, I can do this, but they do not. Something came up. Hiyo verse 5 and verse 6 inasemaje? Verse 5 and 6. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Verse 6, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. So tukiangalia verse 5 and 6 inasema hivyo. So verse 16 and 17 inasemaje? Verse 5 and 6 inasema hivyo. Verse 16 to 17 inasemaje?
Inasema kadhalika, na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha. 17. Ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikatokea dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na haya mambo yako makanisani. Kuna watu makanisani ambao ikifika ni kusikia neno wanalisikiza vizuri, hata utasikia wanashout amen, hata kama si mahali pa kushout amen, utasikia wanashangilia na mashangilio ya kila namna, kumaanisha wanalipokea lile neno. Sasa surprisingly enough, hawa watu wako na juhudi katika kutumikia Mungu, lakini ikiingia ya kwamba alikuwa amevaa vibaya na ukamwambia upaswi kuvaa hivi kama Mkristo. Naoja nikwambie mpendwa, hakuna hekima ya kuambia mtu makosa. Mwambie makosa. Kama ameamua kubadilika akae ndani ya Yesu, atabadilika na atakaa vizuri. Kuna watu wana tabia ya kusema Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii sura. Hiyo ni wakati anakuita uwe mchungaji madhabahuni ama uwe mtumishi ama ufanye huduma specific, aangalii hizo vitu, lakini sio wakati unaenda kufanya ibada. Tuache kujitetea. Unavaa vibaya, unavaa vibaya mpaka watu hawana amani. Na unajua mtu ambaye anaongoza wengine katika kutenda maovu, huyo mtu ana pepo ndani yake. Unavaa nguo ina aibu, hata kama uangushi watu, lakini ina aibu. Wewe mwenyewe inakuaibisha. Vile ulivyovaa inakuaibisha wewe mwenyewe, hata unaona aibu. Kwa nini uvae nguo hata ukikaa hata mpaka uwekelee kitambaa hapa ili uonekane kwa miguu kwamba umeficha uchi wako? Kwa nini uwekelee kitambaa hapo, ama leso ama mtandio? Ni kwa sababu hiyo nguo ina aibu. Lakini ukivaa nguo hauna aibu nayo, hiyo nguo ni nzuri, hiyo ni nguo ya heshima, hata wewe mwenyewe nakuheshimu. Sio utavaa nguo hata wewe mwenyewe nakutatiza ukifika kwa watu fulani, hata kuinama huwezi, hata kachifu yako ukianguka tu kuinama uchukue huwezi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umevaa nguo mbovu, ni kwa sababu umevaa vibaya. Hawa watu wakati unawasaidia wakae vizuri, anaweza kuambia kama kanisa ni hiyo, kaa nayo, ama siji kwa hiyo kanisa yenu, ama siji kwa hiyo kanisa yako. Hata wamebadilisha makanisa siku hizi ni ya wachungaji. Hakuna kanisa la mchungaji wapendwa, makanisa yote ni ya Mungu. Makanisa yote mradi panaitanishwa kanisa ni ya Mungu. Wale walio pale ndani shauri yao, nyumba yao, lakini bado ni nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi wale watu pokea neno vizuri, wakiambiwa lile neno likihubiriwa wanalisikia vizuri, lakini mara nyingi wanapenda wasikie kile ambacho wanapenda kujisikia wao, lakini kuja kutenda katika mapenzi ya lile neno la Mungu hawataki. Hawa ndio wale watu ambao mbegu ilianguka kwenye udongo haba na zikamea, na kwa ajili ya kukua na udongo haba, jua lilipozuka zikanyauka, na kwa sababu ya kuwa na ule udongo haba na mizizi ikakosa kuenda ndani, basi ziliungua. Ndio watu wa sampuli hiyo. Twende katika point number 3. They start but they say, I repeat, pardon. They start but they never finish. They give up when resistance comes. Watu wanakuwa vizuri, watu wanaanza vizuri, lakini hawamalizi kabisa, na kukitokea pingamizi wanavunjika moyo.
Kwa mfano, kuna watu hata mimi nimekuwa na wao kanisani. Kanisa inaendelea vizuri, huduma ya Mungu inaendelea vizuri, lakini wakati kumetokea malumbano kidogo kwa sababu ya kutofahamu, wanavunjika moyo na kuachana na huduma, wanakaa manyumbani, wanabadilisha kanisa. Wako watu wa sampuli hiyo. Hatukosi kuwa na watu kama hao. Wako katika makanisa, wako katika wokovu, wako katika huduma, na ni wa huduma. Hata wengine wameitwa, wengine wanajiita wainjilisti, wengine wanajiita manabii. Sasa mtahubiria watu namna gani kama nyinyi wenyewe ni watu wa kuvunjika moyo? Lazima ukiwa kiongozi ujipe moyo. Maandiko anasema na Daudi akajipa moyo katika Bwana. So they start but they never finish. They give up when resistance comes. Hiyo iko katika verse 7. Verse 7 inasema, nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Tuangalia katika verse 18 and 19 inasemaje? Verse 18 and 19. Na hao ndio wale wapandwao penye miiba na ni watu wasikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia uliosonga lile neno likawa halizai. Yaani hawa watu wanalisikia lile neno kweli, lakini wanapolisikia lile neno tamaa zinainuka za kimwili, mambo ya kidunia, mambo ya kutafuta mali kwa njia isiyopendeza. Maana kama ingelikuwa ni kutafuta mali ya dunia tu ni dhambi, Mungu angesema kwamba atabariki kazi ya mikono yetu, angesema hivyo. Maandiko yangesema kwamba asiyefanya kazi kula na asile. Hapana. Na Mungu alisemaje? Mtakula jasho lenu mpaka mtakapoirudia ardhi, maana nyinyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi. Lakini shughuli hizi za kidunia na mali ni pale watu wanapotafuta mali kwa njia isiyompendeza Mungu, ni pale watu wanatafuta mali kwa njia mbaya, ni pale watu wanatafuta mali kwa njia mbaya, wizi, udanganyifu, kuiba, kuua, ni waibe, wengine ni wadanganyifu. Kwa mfano, mtu ako kwa biashara mahali, anachukua pesa bila mwenyewe kujua, anasimamia biashara ya mtu, ile biashara inaenda mpaka inakufa. Yule mtu anakuwa ile biashara haiwezi songa. Na by the way, ukiajiri mtu katika kazi, ni vizuri kuangalia some factors. There are factors to consider. Na lazima pia uwe muombaji, mtu akuomba ili Mungu alinde. Maana Mungu asipolinda, mtu anapokesha anafanya kazi ya bure. Tamaa za dunia, hisia za dhambi, uzinzi, uasherati unapoinuka ndani ya mwili wa binadamu, mtu asipojicontrol akawa na ile pain ya kujicontrol, hawezi kugain katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu watu wanataka wasome, lakini mambo ya dunia wameyakupatia. Ni aidha uamue moja moja ianguke, ingine isonge mbele. Amen. And point number 4, they start, they keep going, they finish, they don't give up. They never give up, and they reap the harvest. This is verse 8, ikiwa iko compared na verse 20. Verse 8 inasema, nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Verse 20 inasema, Verse nasema hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, na watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100. Bwana Yesu asifiwe. So don't forget our subtopic: no pain, no gain. You cannot be delivered into self-control. You need to grow into self-control. Mtu anaanza polepole kujikataza mambo ya dunia, kujikataza mambo ya ulimwengu, kujikataza mambo yasiyompendeza Mungu, alafu anakuwa vizuri polepole na anafikia kuwa katika kiwango ambacho ni cha kumpendeza Mungu. God will bless your effort when you do it his way. Mungu atabariki bidii yako, lakini pale unapofanya mapenzi ya Mungu. Lakini he will not make you do it. Mungu hatakulazimisha. God will never force you to do his will, but he will put an urge in you to control yourself. And if you obey, God will bless your efforts. God bless you. Amen.